Unayestahili kupewa sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa ukiwa umeketi kwenye kiti chako, kwenye makazi yako, kwenye enzi yako, ukizungukwa na utukufu, heshima na utajiri viko mikononi mwako. Wewe ndiye mwenye kuinua na kuwategemeza walio chini, wanyonge, maskini, na kuwatoa jaani na kuwapandisha juu ili waketishe pamoja na wakuu. Wewe ndio uponyaye majeraha, wewe ndio unayeganga majeraha, wewe ndio unayeponya, wewe ndio unayeinua walioinama. Wewe ni baba wa yatima, mtetezi wa wajane, mtetezi wa wanyonge na mwinuaji wa maskini. Wewe ndio unayetajirisha na utajiri uko mikononi mwako kupitia mwana wako Yesu. Asante kwa kututajirisha kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Asante kwa uwepo wako na utukufu wako ambao umeliatamia hema hili na majeshi ya malaika wakiwa wamefanya kituo mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia na kutupa haja za mioyo yetu na pia kuyanyoosha mapito na njia zetu kwa ajili ya utukufu wako Mungu Baba, ni katika jina la Yesu, amen. Neno la Mungu linasema tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Tunapokusanyika kwenye nyumba ya ibada, kuna faida kubwa unaipata. Unaweza usione kwa macho, lakini kuna kitu kinaongezeka. Kuna credit unapata. Kuna utukufu unaongezewa kwenye maisha yako, kuliko mtu aliyekaa nyumbani akiangalia mvua, matatizo, shida, hana nauli. Huyo mtu atazidi kushuka viwango vyake vya maisha na atazidi kupoteza hata kile ambacho Mungu alikusudia aweze kumpa. Amen. Kwa hiyo kila inapoitwa leo, tunaposema tukusanyike, basi tuje nyumbani mwa Mungu na uje utoe shukurani zako, uje umtukuze, umsifu, maana yeye ndiye anayetupa uhai na uzima. Hakuna mwingine anayetupa uhai wala uzima, ni yeye peke yake. Amen. Wala si chakula, maanake wengi tunakula, lakini bado chakula hicho hicho kinaweza kutudhuru vile vile. Lakini pia kwa sababu ya wema wake na uaminifu wake kupitia ahadi ya neno lake, basi tunapofanya hivyo inapendeza mbele za Mungu, na Mungu ananyosha mkono wa kutufariji, kututegemeza, kutukirimia na kadhalika. Somo langu linasema usipokubali kutikiswa huwezi kuwa mgunduzi, huwezi kuwa mtu wa kuthubutu, au huwezi kuwa na ufanisi wa jambo lolote kwenye maisha, na pia huwezi kupata mabadiliko ya aina yoyote usipokubali mitikisiko, changamoto, majaribu. Maana yake huwezi kupata chochote kwenye maisha yako. Kwa nini? Kitabu cha Mithali sura ya kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu amefanya hayo, ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Huo ndio ujumbe wangu. Amen. Kwa nini tunapopata mema au mazuri tunafurahi?
Tulikuwa na mwaka mpya, tulifurahi kwa sababu tulitoboa, tukafika, tukapenya, malengo yetu yakatimia, tukashukuru hapa, tukala, tukanywa, tukaimba, tukasifu. Kwa tunapopata mazuri au mema tufurahi, kwa sababu Mungu anapenda tufurahi. Sema Mungu anapenda tufurahi. Na ndio maana ukiwa huna mtoto unamuomba Mungu ili akupe mtoto kama faraja yako, pale ambapo unaona matunda ya kazi yako ya kuzaa. Kwa hiyo unafurahia kile ambacho umekipata. Na mwaka huu tumelima, miezi mitatu minne ijayo tutaanza kuvuna. Pale ambapo tunapovuna na kugawanya mavuno au kula mavuno, na changamoto, mitikisiko, majaribu, kusemwa vibaya, kukataliwa, kukosa, uchumi wako kuanguka, pengine ukaumwa kidogo, vyote hivyo vinapita kwenye maisha yako. Na hatuji hapa kanisani kwa ajili ya kumwambia Mungu tuepushe na hayo majaribu. Yesu alijaribu kumuomba Mungu ili amuepushe na kikombe kile cha mateso, lakini Mungu hakujibu, alinyamaza kimya. Baadaye akasema basi nitakinywa hiki kikombe kwa sababu mapenzi yako yafanyeje? Yatimie. Ndio maana leo tupo hapa. Na hii ndio furaha ya Mungu kukuona wewe upo hapa, na ndio maana uweze kujifunza kwamba mitikisiko inazaa vitu vingi, na nitavielezea ili uone kwa nini leo uweze kupiga hatua kwenye maisha yako, kwa sababu unakwepa majaribu, unakwepa changamoto, unakwepa maisha, unakwepa mambo mabaya. Kuna wengine wakisemwa vibaya wananuna. Kumbe mtu anapokusema vibaya, ukisikia mtu kakusema vibaya, maana yake anataka uongeze bidii ya kile unachokifanya ufanye vizuri zaidi. Kwa lugha ya Kiingereza, yani kuwa vulnerable, yani kutikiswa, kukataliwa, kuonewa, kukutana na magumu, kunaleta kitu kinaitwa creativity, yani uweze kubuni, kuwa mbunifu. Alafu kuna neno lingine, yani kuwa na innovation. Innovation au innovative, yani kuwa mgunduzi na pia kupata mabadiliko. Vitu viwili vinazaa mabadiliko, kuwa creativity na kuwa innovative. Kwa hiyo unapokuwa mgunduzi na kuwa mbunifu, maana yake tayari utapata mabadiliko, ndio maendeleo. Maendeleo hayawezi kuja kama hamjakutana na migogoro, hamjawahi kukutana na mambo magumu kwenye maisha. Ukiona mtu anakwepa maisha magumu, anakwepa kukutana na changamoto, anakwepa kukutana na adui yake ili aweze kumface na kukabiliana naye, ujue huyu mtu hawezi kufanikiwa kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nchi za Ulaya walipoona wao wanataka maendeleo, ilibidi waje Afrika kununua watu ambao ndio watakaoanzisha viwanda na ndio watakao kuwa wanasaga ngano. Ndio maanake walikuwa na wanyama, wanyama wanachoka, lakini binadamu hawachoki, kwa sababu atakula na atapumzika, baadaye atafanya kazi. Kwa wakafanya biashara ya utumwa, wakanunua Waafrika, wakaenda kuanzisha viwanda. Viwanda vilianzishwa na wanadamu, yaani mwanadamu alitumika kwa kiwanda, ndiye alikuwa anasaga kwa mikono na kadhalika. Baadaye walipoona watu wale wanakufa kwa sababu wanafanya kazi ngumu, ikabidi watengeneze mashine kwa kutumia makaa ya mawe na pia kutumia mvuke. Viwanda vikaanza kutengenezwa na kadhalika na kadhalika. Kwa mambo magumu yanamfanya mtu aweze kuwa mgunduzi na mbunifu wa namna ya kurahisisha maisha. Viwanda vilikuja kwa sababu ya kurahisisha maisha. Na wewe pia kupitia changamoto mbalimbali unazozipitia au unazoziishi, lazima uweze kuwa mgunduzi Na mbunifu wa kurahisisha maisha yako. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha lazima utafute watu waliofanikiwa, ukae katikati yao ili waweze kukusaidia au kukumegea kile kidogo walicho nacho, na hiyo ni akili pia ya kujitoa kwenye tatizo ulilonalo. Kuna watu wengine wanakwepa watu. Kuna watu wengine wanakwepa watu waliofanikiwa. Kuna watu wengine wanakwepa watu wenye akili nyingi, wanawaogopa hata kuwasogelea ili wawaulize. Kuna watu wengine wanakwepa matajiri ili wasiwe karibu nao, ili wajue walifikaje hapo walikofika. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ni lazima ukutane na hali ya misukosuko, changamoto, mambo magumu, utukano, useme vibaya, ufikiri. Ayayayaya. Usipofikiri huwezi kuwa mbunifu wa kutoka mahali pale ulipokwama. Watu wengi tumekwama, na hasa Waafrika huwa mara nyingi hatukai chini kufikiri kwa sababu ya maisha tunayopitia. Sisi tunaona kumekuchwa, mchana tumepata cha mchana, tumekula, tumeenda chooni, jioni tunalala, na wengine wakati mwingine tunachezea simu, tunaangalia vituko vya Yombo Msukuma, tunaangalia movie, basi imeishia hapo. Unalala, basi unaanza kuota ndoto ukiokota pesa, unaota ndoto unakula nyama sijui za wafu, sijui za Maisha ya Mwafrika yamekuwa na sintofahamu kwa sababu hana muda wa kufikiri. Unapofikiri unakuwa creative au una creativity. Unaweza kufikiri ukabuni jinsi ya kurahisisha maisha yako. Haleluya. Tunaishi maisha magumu kwa sababu hatuna muda wa kukaa kufikiria. Niliwahi kufundisha hapa masuala ya viwanda kama mnakumbuka, na nikawaambia mashine ya kuzalisha pesa yaliishia hapa. Nikaonyesha jinsi ambavyo mtu unaweza ukaanzisha kiwanda cha hiki, cha hivi, cha hivi, na nikasema kiwanda ni kile kitu kinachotengeneza kutoka kwenye malighafi. Kwa mfano mahindi lazima yakobolewe. Sasa yanakobolewa na nini? Na kiwanda. Kwa unapotoa mahindi, thamani ya mahindi inapanda baada ya kutengeneza kuwa unga. Kwa mchakato wote wa maisha unategemea jinsi ambavyo wewe unakaa chini kufikiria. Amen. Unafikiri. Unafikiri, sio unafikiri mabaya, sio unafikiri watu waliokusema. Mimi napenda sana watu waniseme vibaya. Nikisikia kwamba wamenisema vibaya, na kaza mwendo kuichuchumilia mede ya thawabu ya mwito mkuu nilioitiwa. Kwa sababu najua mimi sikuitiwa maneno wanayoyasema, sikuitiwa yale masimango wanayoyasimanga, sijaitiwa hayo. Hata kama leo utanilaani, sijaitiwa laana mimi. Najua mimi ni mbarikiwa, nazidi kusonga mbele, naichuchumilia ile imani niliyopewa. Kwa hiyo ukisikia mtu anakusema vibaya, fanya vizuri zaidi ya kile ambacho alikuwa anakuteta. Alikuwa anakusema vibaya, sasa endelea kukaza mwendo na kufanya bora zaidi ili usiendelee kusemwa, ili waje waseme ala, kumbe tulikuwa tunafikiri hawezi, kumbe anaweza. Wakiona unaweza wataanza kukusifu. Wakiona umefanya kitu watasema hakika huyu Mungu aliye naye sio wa kawaida. Lakini ukikaa chini ukaanza kulia, hakuna solution kwenye kulia. Hakuna solution kwenye kulalamika na kukaa chini kuanza kuambia watu, mimi watu wananisema vibaya, mimi watu wananionea, mimi watu hawanipendi. Haikusaidii na wala haiwezi kuleta chapaa kwenye nyumba yako. Kaa chini ufikiri. Tuna maisha magumu ndio. Tanzania tuna changamoto za umeme ndio. Changamoto ni nyingi kuliko tunavyofikiria, lakini lazima tukae chini tufikiri kwa nini hizi changamoto. Ndio maana walitengeneza sola. Si mnaona sola? Umeme ukikatika unawasha kasora kako. Huna simu, huna chaji, unawasha kwenye simu yako, kwenye betri yako ya sola, unachaji simu yako, unaanza kupata mawasiliano. So utakaa unalalamika, jamani TANESCO hawa wanatunyima umeme. Nunua ka betri ka sola, kwani kuna shida gani? Haleluya. Matatizo, sema matatizo, shida, majaribu yanatufanya tufikiri zaidi ili tutoke pale tulipo. Ninajua kuna watu watatoka pale walipo. Baada ya somo hili utaendelea kulialia, utaendelea kuambia watu juu ya matatizo yako. Kuambia watu matatizo yako hakusaidii kukutoa kwenye tatizo, bali unaongeza tatizo.
Pale wanapokusimanga na kukusema juu ya hali yako, wewe kaa chini ufikiri, mwambie Mungu, watu wananisema. Sasa kama wanakusema unataka iweje? Haleluya. Huwezi kuomba ardhi ipasuke uzame. Huwezi. Huwezi kufa ukaomba kwamba nife leo, huwezi. Na Mungu maombi ya namna hayasikii tena, atakuweka ukae miaka 100 uteseke zaidi kwa sababu ya kinywa chako. Unapoomba kufa hufi, cha moto unakiona. Kaa chini ufanyeje? Tunawezaje kutoka kwenye matatizo na hali ngumu ya maisha tulionayo? Ni lazima tuache kutegemea maneno tunayoyasikia nje. Neno la Mungu linasema upatwapo mazuri ufurahi. Na tuna siku za kufurahi kwenye maisha yetu. Ni kweli eh? Si tumefurahi leo? Si tulikuwa tunaimba hapa? Ngoja umalize ibada, utakachokutana nacho nyumbani hutaamini kama ni wewe ulikuja kuabudu. Na wakati mwingine shetani anaweza akakwambia, pale hamna Mungu, wewe ulikuwa unapoteza muda na sadaka yako umetupa. Unasema hivi ni kweli eh? Hakuna kweli, ni uongo wa ibilisi. Changamoto zinataka zikutengeneze umtafute zaidi Mungu. Watu wanapokusema juu ya imani yako ndio ukazane kumtafuta Mungu zaidi. Uteswapo, unapoteswa, usije ukafikiri ndio anakuua. Mateso yanatufanya tuzidi kumtafuta Mungu zaidi na kutafuta wepesi zaidi juu ya magumu tunayokutana nayo. Kitabu cha Warumi sura ya 5 anasema na tufurahi katika dhiki pia. Kwa nini tufurahi kwenye dhiki? Dhiki zinaleta saburi, tumaini. Yaani tuzidi kumng'ang'ania huyu Mungu aliyeahidi katika mambo yote kwamba tufanikiwe katika mambo yote. Tunaweza kufanikiwa katika mambo yote pale ambapo tunakutana na dhiki. Mtu anayestahimili, mtu anayevumilia kusemwa, kuonywa, kukemewa, huyo mtu ana hatua kubwa mbele. Kuna mafanikio makubwa mbele. Mimi nisingekuwa hivi kama nisingekubali kuonyeka wala kusemwa. Tunaposemwa tunajitengenezea mazingira mengine mapya ya hatua mpya za ukuaji kiroho, kimwili pia. Labda niseme vitu vichache. Wenzetu waliotengeneza microphone hii hapa ninayotumia ndio innovative au innovation, kwa sababu walikuwa wanataka kusema na watu wengi. Inaitwa PA, public address. Yaani mimi ninapotaka kuongea na wewe lazima nitumie hii microphone. Na hii microphone alitengeneza mtu aliyepata shida alipotaka kuzungumza na mtu au na watu. Haleluya. Ndio waliogundua simu. Zamani tulikuwa na simu za cable mpaka uunganishwe kule na operator posta. Akikuunganisha tayari unakamata simu na mtu, na yule anaungwa vile vile, mambo yanaenda. Lakini baada ya kuona zile njia za kutumia simu ya upepo, simu ya waya, maana mawaya yalikuwa yanaangushwa na upepo na kadhalika, wakasema tutatengeneza chombo kingine ambacho kitakuwa kinaruka hewani. Haleluya. Sasa hivi redio iko hewani, si ndio? Tunatumia transmitter. Transmitter inatumia antena, antena inarusha mawimbi yanaenda yanakamata kwenye redio. Kwa hiyo tunasikika kwa sababu kuna watu walifanya innovation. Kuna watu ambao waligundua, walibuni. Na leo uwe mgunduzi na mbunifu katika maisha. Usiwemo tu humu kanisani unakaa tu kwa sababu unasubiri kwenda mbinguni. Too late. Huwezi kwenda mbinguni wewe. Uendi. Mbingu haiendwi na wajinga. Hata Wachina ambao hawamjui Mungu ataenda tu, kwa sababu wao walisikia wakafanya kila ambacho Mungu aliagiza wafanye. Kwa tunapokuja kwenye nyumba za ibada, si kuambiana habari za historia ya Yesu, akaenda Kapernaumu, akamponya sijui nani, akamfufua Lazaro. Haya hayawezi kukusaidia. Ndiyo, Lazaro alifufuka, akufa tena? Alikufa akufa? Haya, baada ya yule mwenye pepo 3,000 alipofunguliwa na Yesu, Yule alikuwa anakaa makaburini. Je, aliendelea kukaa na mapepo yake? Salisha kufa. Kwa hiyo kama kazi aliyofanya Yesu, na sisi tunafanya kazi ambayo Yesu alifanya, lakini tunaendeleza kile ambacho Yesu alikianzisha ili watu watoke kwenye ujinga wa kihistoria. Kwa kanisa ni mahali pa chuo kufundishwa. Ndio maana kuna wanafunzi wa Yesu ambao wanapendwa kufundishwa. Haleluya! Apendaye mafundisho hupata maarifa. Kwa tunapojifunza ndivyo tunavyopata maarifa. Wewe ni kitu gani ambacho unakwenda kufanya baada ya somo hili? Au utaendelea kuwalalamikia watu? Utaendelea kuwalaumu wazazi wako ambao hawakukupeleka sekondari? Utamlaumu mjomba wako aliyekuwa na pesa akakataa kukupa msaada wa mtaji? Utaendelea kukaa hapo? Au utaendelea kuwalaumu sungusungu waliokupiga siku ulipoiba kuku wa mtu? Usikae kulalamika wala kunungunika. Kaa chini ufikiri. Mwambie jirani yako, kaa chini ufikiri. Unafikiri nini wewe? Upo au haupo? Kwa kanisa ni mahali ambako Mungu anatukuzwa pamoja na kuwafundisha watu jinsi ya kutoka pale walipokwama. Tumekwama kama taifa, tumekwama, kanisa limekwama. Kwa nini kanisa limekwama? Kwa nini taifa limekwama? Kwa sababu ndani ya nyumba za ibada watu hawafundishwi kutoka pale walipokwama, wamebaki pale pale. Unakuja hapa unafundishwa habari ya kufunga na kuomba. Nimemsikia mhubiri mmoja amekazana wiki nzima eti siku 40 wanafunga na kuomba. Too late. Endelea kufunga, sisi tutajifunza maisha, tutajifunza maendeleo, tutajifunza namna ya kufanya biashara, uchumi, kukamata uchumi, kumiliki. Wewe endelea kuwafungisha watu, sisi tutajua namna ya kulima. Ukiniambia maneno mengi mimi naenda kulima. Biblia inasema, nani, methali ya Kiswahili inasema, ndugu wawili wakigombana, chukua jembe ukalime, wakipatana chukua kapu ukavune. Wakati wanakufundisha habari ya kufunga na kuomba, wewe unajifunza namna kutengeneza karanga, kuzisaga, unatengeneza twili, unauza, unapata pesa. Ehe, namna ya kuyafunga yale maji ukaweka rangi yanaitwa siu ya ice cream, unauza unapata pesa. Ehe, wakati watu wanazungumza zungumza mambo yao ya mipira, kubeti na maisha, sijui alikuja nani akacheza muziki, we unafanya kitu chako pale nyumbani, unapata pesa. Ukipata pesa maana yake utapata hata cha kumtolea Mungu, wala utafunga na kuomba eti Mungu ndiye akusikie. Pale ambapo utatumika kwa kazi ya mikono yako, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Uwe creativity, uweze kuwa na innovation ili uweze kupata mabadiliko. Tanzania tunataka mabadiliko makubwa, lakini yataanzia wapi? Mabadiliko yataanzia kwenye nyumba za Mungu. Maana yake watafundishwa mambo ya maendeleo, mafanikio, watajua Mungu anataka nini na watamwabudu Mungu katika roho na kweli, wala hawataka kwenye kubabaisha babaishana, kusemana semana, kutukana tukana. Mchungaji mmoja aliwahi kuchukua pesa akazimwaga, eti kisa wanatoa mashilingi 500, 500, 500. Yalikuwa yale mashilingi ya 5 5 yale. Yalikuwa anaitwa magwara tu, Dar es Salaam tulikuwa tunaita. Akasema alikuwa anabeba pickup yake.
Ya kile ambacho unafanya, kuona zaidi ya kile unachoona, ndio maana ya Injili. Injili sio kumfanya mtu awe mjinga. Wale waliokwenda katika uvuli wa mauti au gizani, nuru kuu inawaangazia, maana waone. Juzi nilikuwa nafundisha nikasema, tunapookolewa na kufunguliwa katika vifungo vya nafsi, uhai wetu unaiona nuru, unaona mwangaza. Kuona mwangaza ni kuanza kuona Akili ndio nguvu ya kukuletea utajiri. Utajiri hauwezi kuja kwa sababu unakuja unashinda huko kanisani unaomba. Omba mpaka magoti yaote sugu, uwe na sida kama wenzetu. Ndio maana wanafuga majini ya kuleta pesa. Sasa pesa za kuletwa na majini zitaleta maendeleo? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima tujifunze kufikiri. Mwambie jirani yako jifunze kufikiri. Kwa mfano huko kanisani kuna watu wanawasema sema wenzao. Anamsema tu kwa chuki basi. Lakini mimi nikisikia unanisema kwa chuki, nitafanya jitihada nikupite. Fanya jitihada umpite yule anayekudharau. Fanya jitihada umpite yule anayekusema vibaya. Mpite. Yaani huku kila mtu ana mbio zake. Piga mbio, kaza mwendo, acha kukaa hapo unalia. Unalia, unajua mimi kanisani nitakuwa siendi, wananisema. Wewe njoo wakuseme. Kaza mwendo, piga mbio, mpite. Mimi hapa wachungaji walinisema, si nimewapita na wananisikia sasa hivi. Nimewapita na nitawapita zaidi. Fikiri wanapokusema vibaya. Usibweteke ukaanza kurukaruka, unalia, oh jamani, mimi baba ananionea. Toka kwa baba yako. Baba yako ukiona anakusema sema, maana yake anataka uondoke ukajitegemee. Mtu asiyekusema huyo hakupendi. Ukiona baba anasema kaa tu mwanangu hapa, kaa, huyo hamna. Hamna. Ukiona baba anakuambia nenda kajitegemee, chomoka. Huko kuna taji yako, huko kuna neema. Neema haiji kwa sababu unakumbatiwa. Neema haiwezi kuja. Tunapendwa sana. Hey, mwanangu, unapewa na kiporo. Nyie wamama mnaokumbatia watoto wa kiume mnawafanya kwamba ni wa kwenu, mnawaharibu. Liache toto liumwe njaa, alafu niambie nenda kachunge ng'ombe. Si bwana, tumechunga ng'ombe. Chunga ng'ombe, hakuna cha jua, hakuna cha mvua. Na siku ya kwenda kwenye josho unaogesha ng'ombe wote wa kijiji na unawarudisha asipotee hata mmoja. Akipotea kijiji chote kinakuangukia, wanakuchapa. Fikiria hiyo kazi. Walikuwa wanatuandaa, na wewe unatakiwa uandaliwe sasa, uanze kuona magumu ya kufanya, uwe mwepesi wa kufikiri. Anza kufikiri. Kanisa lazima tuna watu wanaofikiri, sio watu wanaokaa tu. Fikiria, mimi toka nimeanza hapo ni watu wachache wamefika hata darasani pale, na wengine hata kuja kuona tu, hata wazazi hawajaji hata kuona watoto wao wanaendeleaje. Kwa mimi nikwambie, mtu ambaye anatakiwa kuwa mbunifu au mgunduzi ni mtu anayetafiti. Ndio maana huwezi kuanzia kiwanda bila kufanya utafiti. Mimi nilipokuja Kahama hapa nilianza kufanya utafiti, nilikaa hotelini mwezi mzima, nalipa pesa, naangalia mazingira, natembea kwa miguu, najifunza tabia za watu, naingia mpaka makanisani hawanijui. Nikafanya utafiti, nikagundua hawa, kumbe hawa mimi nikija hapa spidi 100, spidi. Fanya utafiti juu ya kile kitu unachotaka kufanya. Usiendelee kufanya kazi kwa mazoea. Watu hapa tuna mazoea. Toka ameanzisha kazi yake ni hiyo hiyo, hataki kutoka hapa alipo. Nimefurahi sana leo Divine nani? Nimefurahi sana hapa Elgibo. Nimeona kuna change, ubunifu, wanavyopiga magitaa, wanavyocheza. Nikasema well good. Kumbe mawazo yangu ya kubadilisha ile ya kwanza ilikuwa sahihi, si ndio? Ninapokaa chini ninaangalia hapa change hivi. Mabadiliko yanaleta mafanikio, yanaleta maendeleo. Kama tusipopenda mabadiliko, unaona hapa mabadiliko. Tulikuwa pale tukaona ukaaji wa namna ile, hapana, tubadilishe tuje hapa. Sasa hivi toka nimeweka hapa, kila mtu ananiona vizuri, si ndio? Na kila mtu anaona waimbaji wangapi hapa hawana fikra hapa, Maeneo ya kwenu yatakumeza. Leo nilikuwa nasoma somo linasema hivi, Wakristo wengi wamemezwa. Kinachowameza ni nini? Ni mazingira waliopo, watu walionao, hali walizonazo, elimu walizonazo, tabia walizonazo zinakumeza. Maanake wewe umeshakaa pale, unaona wewe ni mtu wa hapo, tena unajiita na kabila kabisa, mimi Mnyakyusa. Ukiuliza maana ya Kyusa ni nini? Mimi Muha, sijui Muha maana yake nini, Muhaya maana yake nini, mimi sielewi hata maana yake. Mimi Mgogo, sielewi maana ya Ugogo. Mimi Uchaga, maana yake sijui. Unakaa umomo, unakaa umomo, unakulia umomo, unakunywa mbege zako, unakula kisusio, hutaki kutoka. Watu hapa wamezoea. Hata waliofanikiwa hapa unakuta wanaishi maisha yale yale ambayo babu yake alifanya. Kuna binti moja nilimsomesha chuo, aliendaga Lufende na mwingine nikampeleka kule. Aliporudi, amerudishwa nyumbani, mzazi wake alikuwa hataki asome. Aliporudi nyumbani, wakasema umerudi, ukwenda kulima. Fikiria, ana elimu, ameweza form 4, ameenda chuo. Aliporudi wakaanza kumlimisha mang'ombe. Ananipigia simu, baba nitakufa mimi. Nikasema ndio hivyo. Sasa mimi nimsaidieje? Tumia elimu uliyopata kujiendeleza unayoishi hapo. Chomoka. Mwambie jirani, chomoka. Acha kukaa unalialia, unamsumbua mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu niombee sana, nikuombee baba yako ndiye akuachie. Si umekuja, si umejipeleka. Ukijilengesha shetani anakutumia. Kaa chini ufikiri. Fikiri kwa nini uko hivyo. Fikiri kwa nini hawakuongezi mshahara. Fikiri kwa nini kipato chako hakiongezeki. Fikiri kwa nini biashara yako haiongezeki. Fikiri. Ndio maana watu wanabadilisha makazi. Ukiona shuru anaendelea kusunua meno, unahama unaenda Nyasubi. Ukiona wana usubi mwingi unahamia sijui wapi. Mahali ambapo utakubalika ndipo ambapo Mungu amekwambia uende. Bwana Yesu asifiwe. Sio unakaa unalia tu unalia. Tuna watu kanisani kazi yao ni kusema watu wengine. Na hivyo wakiniona nimepiga kasuti sasa sadaka zetu wewe unaweza kununulia suti wewe. Zako. Upatwapo mambo mabaya, kaa chini ufanyeje? Fikiri. Kufikiri ndiko kunazaa innovation, ugunduzi, ubunifu. Na ubunifu unaleta mabadiliko. Leo lazima tutoke mahali hapa tulipo. Kama sisi ni Wasukuma, tuache kusukumwa au kusukuma ng'ombe. Tuache kutumia punda. Mji wa Kahama umejaa punda. Wakati wenzao wamenunua matoyo ya kubeba mizigo, bado watu wanabeba mizigo na punda na ng'ombe. Wale ng'ombe baada ya kuwa mnawabebesha mizigo, tunapata nyama nzuri, lakini ukimtumikisha hata kuwa na nyama nzuri. Naona kama tunaonunua minadani wana majeraha, mnamchinja ana jeraha, anaumwa, alafu mnamuuza kwa bei ndogo. Baada ya kumlisha mashudu pumba akanenepa, ukamuuza kwa milioni 1,500,000, unamuuza kwa 300,000. Ugunduzi. Unajua, unapopata shida fikiria. Tunataka wenzetu wafikiri, na hasa watu walioko hapa na wale wanaonisikiliza. Mahali ulipo, unapopata mabaya, fikiria jinsi ya kutoka. Maganga yule, wakati mimi nakutana naye, alikuwa anaandika mabango kwa mikono, anajua kuandika vizuri, kuandika hivi kwa mikono, anachora vizuri picha nini na maandiko. Sasa hivi anatumia mashine, anatumia. Zamani ilikuwa ni kuchora kwa mkono, kila kitu kwa mkono, na hapa bado operators wengi wanatumia mikono. Kumbe ungetumia mashine ungefanya kazi kwa wepesi, ungerahisisha kazi yako baada ya kuwa na ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wenzetu wametengeneza foam, yale magodoro ni povu tu linakaushwa, alafu unalala unabonyea. Sasa watu wanalalia ngozi, mikeka, kamba. Watu wengine hapa bado wanalalia vitanda vya kamba hapa wamo. Hawataki kuwa wagunduzi, wamebaki humo humo kwenye kamba. Kitanda cha kamba kikiingiliwa na kunguni inakuwaje? Inakuwaje mwanangu?
Jali. Mtoto anatakiwa alelewe, atunzwe, afunikwe, akiwa bado mdogo, unamwangalia usiku usimlalie. Mwingine anamuua na titi, anaondoka, sasa nilimwacha amelala tu, kumbe nilimlalia na titi nikamwacha hivyo hivyo. Hapo anasingizia wachawi. Acha mnaoneaga nyie. Hakuna ubunifu, uangalizi. Angalia wanawake wanavyofanana. Sasa kama baba alivyo, familia yake inafanana. Kama yeye anaweza kula chochote, akaenda gengeni, leta uji. Uji hajui umepikwa saa ngapi na nini, maji ya chooni, maji ya wapi, sawa tu. Leta, leta chakula, chakula. Nakula popote. Na matumbo unaanza kuharisha. Oh, kuna kipindupindu hapa kama natangaza kipindupindu, hamna uchafu. Lazima tuwe wabunifu. Sawa sawa. Hatuwezi kuhubiria injili watu ambao hawabadiliki. Mabadiliko yanakuja kwa watu wanaofikiri. Kama usipofikiri, kanisa litakuwa linazikaga watu kila siku, wachungaji kazi yao ni kuzika. Unajua, sisi tumetumwa kuwalaza vizuri na tunawaombea. Unaomba sala gani ya kijinga? Mtu anakufa kabla ya miaka 80, hajakula maisha, hajala chumvi, unasema unazika. Sijaja hiyo kufanya hiyo kazi. Tunza watoto wako, angalia watoto wako, angalia nyumba yako, hakikisha watoto wanakula vizuri, wanalala vizuri. Mtoto hapo ukimpa pilau anashangilia, utafikiri hajawahi kula. Maana nyumbani hamna. Tunafanya hivyo kuwa motivate, kuwafanya nyinyi muweze kugundua kumbe mtoto anataka hiki. Haleluya. Sisi kwetu walikuwa wanatumotisha kila mwaka, tulikuwa kijijini pale tunachinjiwa ng'ombe. Yaani mimi ndio ilikuwa furaha yangu, nasubiri Christmas hivi tule nyama, kwa sababu tunapigwa jua huko wakati tunachunga. Siku yetu ni Christmas, tule nyama. Ndio hapo sasa watoto wanakula wali, ndio mnajisikia mpaka msubiri Christmas ndio mle nyama. Nyama inaliwa kila wakati. Nyumbani kwako vitu vyema viingie. Suleimani, nilikuwa nasoma habari za Suleimani, meza yake ya chakula kilomita nzima, meza kilomita imejaa vyakula vya kila namna, wanyama, samaki, ndege, vyote vimewekwa hapo, unajichagulia. Sasa ukija kutembea kilomita moja meza itakuwa imejaa. Sisi hapa yani hatujui kula, hatujui kuvaa, hatulali tumejifunika. Baridi kama hii huna hata blanketi, unajifunika kanga, unaenda bafuni kuoga huna taulo, unajifuta na nguo hiyo hiyo uliolala nayo. Wangapi hapo wenye taulo? Sema ule ukweli, wangapi wana taulo hapa? Wachache. Hawajui hata taulo ni nini. Taulo kazi yake ni kukausha maji. Usivae nguo ukaja ukaanza kutoa uvundo. Kanisa lazima tuwe wabunifu, tuwe wagunduzi. Maisha yale ya ujinga yalishapitwa na wakati. Haleluya. Nishafundisha hapa habari ya kutumia pesa. Sasa kutumia pesa ni kuzoea. Wewe hujui kutumia pesa, Mungu atakupa za nini? Muulize jirani yako, wewe hujui kula pesa hiyo, hujui kuitumia, Mungu akupe hela za nini? Kidonda labda. Muulize jirani yako,